Bwana, mambo vipi ndugu zangu? Naamini kila mtu yuko poa. Naamini kila mtu yuko poa. Leo mko hapa kwa sababu tumekuja kufungua duka letu lingine la African Boy ambalo litakuwa linapatikana hapa Kariakoo. Unaweza kanunua reja reja, unaweza kanunua jumla pia, lakini sana sana jumla. Hiyo ndio sehemu. Sorry, mlango.
Mzameu, kakae mlangoni pale.
Yeah.
Kakae mlangoni pale, mlango usifunguliwe.
Kwa sababu ya sauti.
Sauti.
Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa leo ni kwamba kuja kufungua duka, na nimeamua kufungua siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu ni kitu kikubwa pia, kwa sababu tunasherehekea siku za kuzaliwa, sio siku ambayo mimi sichukuliagi poa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufika umri ambao umeufika nini. Mwenyezi Mungu anatubariki sana, matatizo yapo, shida zipo, lakini kufika hii siku pia ni siku poa. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, acha nitumie siku hii kufungua duka ambalo limewezeshwa na mashabiki, watu ambao wanasupport kila siku kazi zangu, watu ambao wananisupport kwenye brand yangu. Hiyo ndo sababu ya leo sisi tunaweza kufungua hili duka, kwa sababu bila wao hamna kitu. Yaani bila wao hivi vitu vingekuwa vinakaa hapa. So mimi nashukuru sana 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 kwa support ambayo mmetupa siku nyingi sana tangu African Boy inaanzishwa hadi sasa hivi. So tunashukuru sana. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi duka liko Kariakoo kama unavyoona, huu ni mtaa wa Kongo na Grey, si ndio? Mtaa wa Kongo na Grey. Unaweza ukaja hapa unataka mzigo wa jumla nchi yoyote unapotokea. Wale wanasemaga bwana tunataka na sisi tuuze nini, hii ndio location ambayo ipo. Na watu wanaonifuatilia kwenye mitandao nitawapa maelezo zaidi jinsi ya kupata mzigo. Kuna mzigo mpya ambao ni exclusive kabisa. Kuna vitu ambavyo huwaga mimi navivaaga katika Instagram na sehemu nyingine, watu wanauliza hivi vitu vinapatikana wapi, vinatokea wapi? Yeah, hivi vitu vinatokea wapi, tunavipata wapi? Hii ndio sehemu. Duka liko hapa, lingine liko Sinza, lakini kwa jumla watu wanataka kufanya biashara na nini, kwa sababu African Boy sio mimi tu, pia ni riski kwa vijana wengine, kwa watu wengine ambao wanafanya biashara pia. Kama una duka lako una nini, unaweza ukaja hapo ukachukua mzigo na ukapata risk pia. Hiyo inaruhusiwa. Hii ni sehemu ambapo utapata kwa bei rahisi sana nguo, utaenda kuuza tofauti na sehemu zingine ambazo unaenda kununua. So karibuni sana. Duka kama hapa ndo lilipo sasa hivi. Naomba ndugu zangu waandishi wa habari mfikishe taarifa kwa watu wote kwamba duka lishafunguliwa rasmi. Mtu yoyote anaweza kuja kununua mzigo wa jumla hapa Kariakoo, Agrey na Kongo. So sina mengi ya kuongea sana, labda kuna maswali naweza nikajibu, naweza mkaniuliza pia.
Yes.
Yeah.
Jux, kwanza happy birthday.
Asante sana.
Tunafurahi kuona unazidi kupiga hatua. Tunatamani sana kufahamu uwepo wa mgeni kutoka nje ya nchi ambaye ameambatana na Jux kwenye tukio hili la kuzindua duka jipya ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa.
Okay, huyu ni kakaangu, is my friend, is my brother. Ni rapper kutoka UK anaitwa Dacha Valley. Alikuwa amekuja huku kwenye shughuli zake za mziki na kazi, kushoot mambo ya music video. So alivyosikia mimi nazindua duka leo birthday yangu, akasema sio mbaya, anaweza kujoin na mimi. Lakini nadhani mkinifuatilia kwenye mitandao yangu mnaweza mkaona, lakini is one of the best rappers in UK na anafanya vizuri sana. Yuko hapa, unajua nchi yetu pia ni nzuri, kwa hiyo amekuja kutembea, amekuja kufanya kazi zake pia. Kaambatana na mimi kwa sababu ni rafiki yangu, ni familia yangu, nikasema sio mbaya kwa sababu na launch duka na yeye kuwa hapa akajisikia yuko poa. Kwa hiyo that's it. Yeah.
Yes.
Yeah.
Tumekuwepo na yes.
Ah, Mambo vipi? Lete mzungu.
Yeah.
Tukiona combination ya ninyi kuna vitu vingi, kuna biashara, kuna muziki pia. Biashara ya bidhaa kama hivi, lakini pia kuna muziki. Tukiona mko pamoja, tunaweza tukatarajia pengine kuna ushirikiano wa kibiashara kutoka UK na Tanzania. Tukiachilia hapo pia kuna muziki pengine, kwa sababu nyote mpo kwenye industry ya muziki. Tutarudi kwako. Sikia kutoka kwako Jux.
Okay.
Yeah.
Bwana, sijui niongee Kiswahili, sijui Kiingereza naye aelewe kwa sababu naona maswali niongee.
Tutarudi kwako.
Kwa hiyo niongee Kiswahili, si ndio?
Yeah.
Okay. Kila kinawezekana kama nasema ni familia, ni rafiki yangu, wote tunafanya mziki. By the way, kila siku tuko studio, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Kuhusu biashara kama hivi amekuja kuona na yeye ana fan base yake na nini, tunaweza kufanya collaboration hata ya nguo na kitu chochote. Lakini kikubwa kwa sababu siku yangu ya birthday nimefungua biashara, nimefungua branch nyingine ya biashara yangu kama rafiki, mtu wangu wa karibu akaona sio mbaya anaweza kujoin pia. Lakini kuhusu kazi, hivi vitu ambavyo vinakuja vinawezekana kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Yes, Mr. You're welcome to Tanzania. I'd like to hear from you. Introduce yourself, then you tell us how did you guys got connected for you to be here in Tanzania, because you already said that you are feeling to be here in Tanzania.
Oh, listen, I'm happy to be in Tanzania. Also, I'm good, I'm good. Also, this is my brother Jux. He's family free family, you know.
So it's been a long time coming. But more importantly, I'm here to celebrate his birthday and celebrate the opening of African Boy. You know, today is his day. Yeah, I'm just here for support.
Yeah.
Hakuna Matata.
How you guys got connected?
Tell him, I'm just here to support today.
What?
I'm not here to talk about music.
Oh yeah.
Yeah, I say he's here because of my birthday today.
I'm just here to support.
Oh yeah.
Yeah. But he's a good friend of my family friend, you know.
Oh.
So it was an easy connection. Yeah.
Sawa.
Swali lingine?
Okay, tutarudi kwake. So tuambie sasa Jux, sababu sio mara ya kwanza sisi kuwa tunakuja Kariakoo kuona namna ambavyo biashara yako inapanda. Lakini hii mara hii umekuja na duka rasmi kabisa. Inaonekana umedhibiti ile njia ya watu kudurufu bidhaa zako kiasi ambacho umefika point unaweza kuona kwamba demand ni kubwa, umeamua kufungua biashara hapa. Vipi huko biashara ya namna ambavyo ulikuwa unapambana kuhakikisha watu wasidurufu bidhaa ya African Boy mpaka umefika point hii ya kufungua duka rasmi?
Changamoto ni nyingi, unajua brand ikishakuwa kubwa, changamoto kama hizo za copy na vitu vingine zinakuwa zipo. Tunapambana nazo kila siku, tunapambania kila siku. Na mashabiki pia inabidi ni watu I mean mashabiki, wateja wetu sana wa brand ambao wanapenda brand yetu, inabidi pia wao na wao wanafuatilia zaidi kiundani. Tumeleta duka kama hivi ambalo linajitambulisha kabisa kuepuka vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitegemei kumuona mtu mwingine kwamba anaenda kununua t-shirt ambayo sio sahihi wala fake au sio ambayo inatakiwa kwa African Boy original, wakati kuna duka kabisa liko special hapa, unaweza kuja kununua hapa. Kwa hata wao inabidi watusaidie. Sio rahisi, it's not easy kudhibiti hicho kitu, lakini tunapambana sana. Na sababu kubwa ni kuwaekea kitu ambacho watakuwa na uhakika wanaponunua, hata kama kuna tatizo lolote wanaweza wakaja hapa dukani wakasolviwa. Kuepuka pia utapeli. Unajua watu wengi wanatapeliwa pia kwa sababu ya African Boy, mtu anamtumia message nataka hivi na hivi. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo ni sahihi sana kwa Kariakoo. Of course kuna watu wananunua hapa vitu wanauza sehemu zingine pia, lakini kuna details nyingi. Ni bora hata uje hapa uangalie mfano wa t-shirt zilivyo, quality details zake. Kuna vitu vingine vidogo vidogo sana hata kwenye t-shirt kuna logos. Hakikisha hapa ujue t-shirt original iko hivi. So sababu kubwa ni njia moja rahisi kufanya watu wajue wanunue vitu ambavyo vinatakiwa kununuliwa. Mtu mwingine anaweka logo ya African Boy lakini quality mbaya. Umeelewa? Nguo unafua inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hawana hiyo sababu tena. Hii ndio sehemu wanaweza kaja sahihi kabisa wakaja kupata kitu ambacho ni bora. Na hata kama sehemu nyingine ipo, anataka kuhakikisha waje kuangalia mfano wa vitu bora hapa au kununua hapa inakuwa vizuri zaidi.
Sawa.
Yeah.
Kwanza hongera kwa kitu ambacho tumekifanya leo, pia happy birthday to you. Tuliona tumeanza na biashara ya muziki, baadaye tukaja biashara ya nguo. Labda kuna mafikirio mengine kuja na biashara nyingine tofauti na hii?
Yeah, biashara zipo nyingi zinaweza zikafanyika, lakini kwa sasa hivi mimi napenda fashion. Hii biashara nimeanza nayo muda sana. Na bado hapa African Boy ilipofikia, mimi nina ndoto kubwa zaidi iende mbali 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 zaidi. Hizi ni hatua ambazo nashukuru Mwenyezi Mungu tunaanza kusogea taratibu. Kwa hiyo unajua nasemaga ni vizuri kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini ukifanya kitu kimoja kwa nguvu inaweza kuwa vizuri zaidi. So bado nguvu iko kwenye African Boy. Naomba muendelee kunisupport, mashabiki waendelee kusupport. Hii ni brand ya nyumbani ambayo ina kila vigezo, I mean ina vigezo vyote vya kuwa kama brand zingine zozote, quality, designs, everything. Kwa hiyo watu wa support brand ya nyumbani, brand yetu, na sisi tuwe na vitu vyetu. Ndio kuna haja ya kufanya hivyo, lakini kama nyumbani kuna kitu kina ubora, kwa nini usupport kitu cha nyumbani? Unajua, sio hivyo tu, unaponisupport mimi kuna ajira ya watu wengi. Hili duka lina wafanyakazi, duka la Sinza lina wafanyakazi, kuna watu wanakuja kununua vitu vya jumla wanauza sehemu nyingine. So unavyo support brand una support hata Watanzania wengine. Kwa hiyo naweza nikasema nimefocus sana kwenye African Boy. Kama kuna kitu kingine kinakuja, mimi nifanya biashara, mtajua, ili tuwape na watu wengine pia ajira, vijana na kazi. Yeah.
Sawa, umesema kwamba tuna ndoto kubwa sana za kufika mbali. Labda ndoto zako ni kufika wapi? Jux? African Boy ifike sehemu gani unasema kwamba hapa kweli mimi biashara yangu imeweza kusogea?
African Boy mimi nataka ifike kote duniani yani dunia nzima, everywhere. Japo sasa hivi kuna watu nchi tofauti tofauti wanahitaji, wanaagiza, wanatuma, lakini nia yangu iwe kote, wote waweze kupata Afrika, dunia, yani everywhere, Asia, America, Africa, everywhere nataka Europe, yeah, kila sehemu mzigo ufike na watu waweze kuvaa bidhaa ya African Boy.
Europe.
Kwa hiyo tunaendelea kupush, iwe ni brand kubwa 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 kabisa, na sio ya sasa hivi, endelee na kuendelea vizazi na vizazi. Yeah.
So, Jux hongera. Kwanza hii kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi hapa tunaona ni hatua, lakini kuna brand ya African Boy ambayo ilizungumziwa zaidi ya hapa siku chache zilizopita, ilikuwa ni nguo ya ndani.
Ambao uliamua utangaze wewe mwenyewe na ukajitokeza wewe mwenyewe. Comment zikawa tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa na maoni tofauti tofauti. Ulicho kitarget na kilichotokea ni vitu ambavyo vilienda sawa, kwa sababu ilionekana kwamba umejionyesha zaidi ambavyo walitarajia. Yes.
Unajua sijui, lakini labda ndo naelewa, inaweza kuwa labda kitu kigeni au kwa sababu ni mimi. Siwezi kusema kitu kigeni kwa sababu ukiangalia brand kubwa, mimi naangalia brand kubwa sana ambazo ziko duniani, Calvin Klein, ma brand makubwa mengi. Ukitaka kutangaza nguo ya ndani kama boxer, there's no other way unaweza ukaitangaza. Inabidi uvae nini. Tunaona watu wakubwa kama Justin Bieber, David Beckham, watu wengi wanapiga picha za boxers na nini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni sawa, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni hiyo na ilionekana pale. Sometimes ndio negative zipo nini, lakini mimi nia yangu ilikuwa ni kutangaza biashara yangu. Sikuvaa tu kitu nipige nini na nini. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, sioni kama kuna tatizo lolote, kwa sababu nia yangu ilikuwa ni kutangaza. Sasa kama kuna mtu mwingine kuna vitu vingine anataka kuviangalia au nini, huyo ni yeye mwenyewe, lakini mimi nia yangu nataka uangalie boxer ya African Boy inavovaliwa na inavovaa, that's it.
Kuna namna ya kukata yoyote?
Ha?
Kuna namna ya kukata labda ukiona hizo comment labda.
Mara nyingi mimi nakuwa positive na naamini kwamba hata yule mtu anaokosoa pia inaweza kuwa pia ana maana yake. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kitu negative, yani nikate ni nini. Binadamu ndo tulivyo, mawazo ya kila mtu yako tofauti. Hata ufanye nini, unaweza kufanya kitu hichi ukaona tofauti, mwingine akaona tofauti. Mimi nikiandika namba 6 hapa, nikikaa huko naona 6, huko naona 9. Lakini wote tunaweza kuwa tuko sawa. So at the end of the day ni brand itakuwa imeongelewa, brand itakuwa imeonekana. Kama mimi nilikuwa nimeivaa vibaya boxer, mtu mwingine ataenda kuivaa vizuri zaidi yangu. Lakini siku ya mwisho ni kwamba nimewaletea product ambayo vazi la ndani. Na mara nyingi sana sisemi kwa ubaya, unajua sisi wanaume wengi wetu wanakuaga, yani nguo kitu kama boxer au nini ni vipo, lakini hatuvizingatiagi sana. Unajuaga African Boy if, kama sikosei hivi ni shingapi kile hicho kipakti ambacho kinakuwa nini? 20,000. 20,000 unapata zile tatu, which is affordable kabisa. Boxer tatu kwa shilingi 20,000. Hiyo ni vizuri kwa sababu hata wewe mwenyewe pia usafi lazima uanzie ndani utoke nje. Kwa hiyo nimewaletea kitu rahisi ambayo unapendeza nje na ndani pia inabidi upendeze kwa bei nafuu kabisa. 20,000 unapata pakiti yako. Vitu vyote unavyoviona hapa is affordable. Kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kuafford na kununua. Kwa hiyo so good.
Kwenye box ile inavyoonekana ilikuwa kero, kunaonekana kama kuna vitu vya ziada ndani ya box ambavyo hivyo zaidi ndio vilivyozungumziwa. Nataka kufahamu process ya upatikanaji wa zile picha. Kuna hisia iliyoongezeka ili tupate kilichoonekana kwenye ile picha.
Hamna hisia yote bro, ni picha tu. Hamna hisia yote, ni picha. Nimevaa boxer kama ile picha imepigwa. Hamna hisia yote. Labda hisia ziko vichwani kwa watu wanaoangalia. Lakini hisia hamna.
Twende sasa tukakate keki pale.
Yeah.
Salimiane na tuwaage.
Let's go and cut a cake, bro.
All right, come.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.